Habari ndugu wa Tanzania na mnaonifuatilia, kwa majina naitwa Dr. Mathew, nipo Deka Polyclinic ambayo iko hapa jijini Dodoma, barabara ya 11. Leo napenda nitumie fursa hii kuelezea japo kwa ufupi na kutoa ushauri ama elimu kwa umma juu ya magonjwa ya kuambukiza, hasa kuambukiza kwa njia ya ngono. Kwa hiyo na leo hususan napenda nizungumzie juu ya ugonjwa wa HIV, homa ya ini, mgeni, ugonjwa wa chlamydia na kadhalika. Na kwa kwenye pointi hiyo napenda nizungumzie hasa juu ya upimaji wa virusi vinavyosababisha ukimwi. Sasa kumekuwa kuna desturi ama kamtindo ka baadhi ya wanaume ama kina dada wanakutana katika mazungumzo yao, aidha kupitia mitandao wanatongozana, wanakubaliana, au kupitia mitaani au maeneo mengine. Na wanapokubaliana tu, jambo la kwanza huwa wanapenda kupima, na huwa wanakuja hapa wakitaka kupima VVU, na endapo basi vyote vikiwa negative, basi utaona wanafuraha sana, wanajiamini kwamba wako salama na wanaweza kwenda kufanya sasa mapenzi bila kinga yoyote. Sasa kwa maana hiyo sasa nikaona ninayo wajibu wa kuanza kutoa elimu hii, niwaambie wale wote ambao wanadhana hii kwamba unapopima kipimo cha HIV peke yake na kinapokuwa negative, basi sio kwamba ndio uko huru na ujiamini kufanya mapenzi bila kutumia kinga yoyote. Kwa mfano, watu wengi huwa wanakuja na vipimo kama hiki hapa. Kwa mfano, ukiona hiki ni mwanamke amepima, na hiki pia ni mwanaume, na ukiona vyote viko negative, kwa maana kwamba kwa leo wameonekana hawana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi. Sasa swali linakuja, kama huyo mtu ana magonjwa mengine, kama ana homa ya ini, hepatitis B, hepatitis C, kama ana kisonono, kama mtu huyo ana kaswende, kama mtu huyo ana mgeni, bila shaka basi kwa kutumia majibu haya na kwa kwenda kushiriki mapenzi bila kutumia kinga, basi unaweza ukapata maambukizi kama hayo mengine. Lakini vile vile pia kama mtu yupo kwenye amepata maambukizi mapya kwa muda wa chini ya mwezi mmoja, ambao tunasema ni window period, mtu huyo pia anaweza akawa negative, ili hali kwamba anakuwa ana vimelea, na tena kwa kipindi hicho ndio vimelea wanazaliana wengi sana, kiasi kwamba unaweza ukakutana na mtu huyo ambaye kipimo kimesema negative, ana maambukizi na ukaambukizwa. Kwa hiyo ninachopenda kusisitiza hapo kwa ndugu wa Tanzania na mnaonifuatilia ni kwamba tusichukulie kipimo hiki peke yake kama ndo kipimo cha kufanya ujiamini, umwamini mtu ambaye umekutana naye barabarani, baa, kwenye matamasha na kadhalika, na kuanza kufanya mapenzi bila kinga yoyote, kwani kuna magonjwa mengine ambayo unaweza ukayapata kupitia kufanya ngono zembe. Kwa hiyo tusitumie kipimo hiki pekee, na kama unataka kama kweli unapenda kujua hali ya mwenza wako, basi usipime HIV peke yake. Lazima pia uje upime kuangalia kama kuna kisonono, kama kuna kaswende, kama kuna mgeni, kama kuna chlamydia, kama kuna homa ya ini. Hiyo angalau basi ndio unaweza ukasema unajiamini. Lakini hii tu kwa kweli sio kabisa. Na kwa kweli nimeona niseme hili hapa, kwani huwa tunapata sana watu wengi, sio hapa tu, hata sehemu zingine, ambao wanakuja, utaona mdada anakuja na kaka, wanapima tu HIV, ukiwaambia majibu ni negative wanafurahi, na tunaelewa kwamba kinachoenda kufuata ni nini. Sasa ndugu zangu, tusitumie hiki kama nyenzo ya kwenda kushiriki ngono zembe. Pimeni na magonjwa mengine ya kuambukiza, lakini tena naomba nisisitize ni kwamba tuwe waaminifu. Ni bora ukatumia kinga kwa mtu ambaye amekutana naye mara ya kwanza.